Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil khalqi ajma'in Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kufika katika harakati zetu kwenye ujenzi wa madrasa ya wageni katika Uislamu, na tumependa tuwachukulie klipu hii kuwaonyesha kwamba alhamdulillah kwa michango ambayo Waislamu tumeshirikiana na tukaichanga kupitia katika group letu ambalo ni la ujenzi wa madrasa, na wote ambao wameshiriki. Wakati mchango huo unafanyika, ujenzi ulikuwa umefika hapa kwenye madirisha, mwanzo hapa kwenye madirisha, na mpaka sasa hivi mnavyoona tayari tumeshamaliza mwisho kabisa wa jiwe la mwisho, jiwe la mwisho. Na pia zaidi ya hapo ni kwamba tumeshakorogea column kama mnavyoziona, column hizi zimeshakorogewa, kwanza ya pili na nyingine, na zile column nyingine ambazo ziko nyuma ambazo jumla kwa jumla ni sita, na ndizo ambazo zimekorogewa asubuhi ili jengo liwe tayari kwa upande wa column tuwe tumemaliza.
Sita zote kwa jumla,
Sasa kwa sababu tumefika hapa, ndugu zangu, ni muhimu sana tuweze kuwafahamisha ni vipi ambavyo vitu gani ambavyo vinahitajika. Kwa sasa hivi iko wazi ya kwamba nyumba ni ya gorofa, na gorofa ikishafika hapo sasa hivi kinachohitajika ni kuweka dari. Na kwa sababu ni kuweka dari, na sisi ndugu zetu mnajua habari za ujenzi ziko na hali ipi katika kuweka dari. Hapa kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika. Kunahitajika kuanzia misumari, kutahitajika kuja katika mbao, kutahitajika simenti, kutahitajika mchanga, kutahitajika kokoto, kutahitajika vyote ambavyo mnavijua katika kuweka dari. Kwa hiyo hapa tuna kiasi ya vitu ambavyo tunapenda tuwajulishe ambavyo ni urgent sana vinahitajika. Kitu cha kwanza tunahitaji kokoto, na katika kokoto tunahitaji tani 20. Tani 20 ziweze kuhusika katika kumwaga hilo zege ambalo litakorogwa hapo juu kwenye dari. Baada ya hapo tunahitaji simenti. Simenti tunahitaji mifuko 30. Mifuko 50, mifuko 50 ili tuweze kuhusisha katika ukorogaji huo. Tunahitaji mchanga. Mchanga pia tunahitaji tani 20 pia kama vile kokoto.
tani 20,
Na baada ya hapo kuna vitu ambavyo vitahitajika, kuna pesa, kuna chuma ambayo inahitajika, na chuma hapo kunahitajika
D16,
D16, D12 na pia D8. Zote zinahitajika.
D10 na D10,
Kwa ujumla katika vyuma vinavyohitajika ni vyuma vya takriban
136,000 kama sikosei.
yani katika upande wa vyuma nafikiri tumependa tuingie hapa mpaone vizuri. Katika vyuma ambavyo vinahitajika vyuma vya 100,000 na takriban na elfu kama 50. 150,000. Hiyo ni vyuma peke yake ambavyo vitakuja kusukwa katika ukorogaji. Kwa hiyo ndugu zangu, bila shaka hapa tulipofika ndo penye haja ya dharura tena sana. Kuanzia mwanzo bila shaka tulihitaji ikawa ni dharura, lakini ni dharura sana ambayo ni kubwa. Na wallahi sisi imani ambayo tuko nayo na ambao tunaitaraji kwenu ndugu zetu katika imani, kwa uwezo wa Allah ambao atatupa, tunataraji insha Allah tarehe 1 Disemba, tarehe 1 ya Januari hapa sisi tuwe tunafungua jengo letu. Inshallah tarehe 1 Januari sisi tuwe tunafungua jengo letu hapa chini tunaingia. Kwa hiyo Allah ndiye ambaye anajua tukienda katika gorofa ya kwanza, gorofa ya pili, ya tatu, ya nne tutakuwa tunaenda wapi. Lakini sisi tunataraji hapa chini tayari pawe pamefunguliwa rasmi na watu wameshaanza kazi zao za da'wa ndani ya markaz ya Jumuiyatu Da'wa Al-Islamia, na hiyo itakuwa ndo hatua yetu ya kwanza katika ofisi za kidawa. Kwa hiyo tuna chairman na yana yake ambaye anataka kuyaongea hapa na kutoa kalimatu shukri, kunampa nafasi.
Shukran sana. Ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Ndugu Islam, wallahi baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Kwa kiwango kikubwa kuanzia tulipoanza, tulipowafuata nyinyi Waislamu, tukawatangazia hiki kipande cha ardhi, ilikuwa takriban 10% ndio wanaamini kuna kitu labda kinaweza kufanyika, lakini tunasema 90% ilikuwa bado hawajaiona picture kamili. Lakini pia tuliweza kushirikiana vile vile na uaminifu kwenu ukajengeka. Alhamdulillah, na sisi hatukupoteza uaminifu wetu. Tumeweza kuhakikisha kwamba kila mlichokitoa kitafanya kazi katika mjengo huu, na tumefikia tulipofikia kwa taufiki ya Allah, kisha msaada wenu. Tunaomba insha Allah tuweze kuendelea kushirikiana. Kuna mengi makubwa makubwa ambayo yanahitajika kufanyika ya kidini. Waislamu ndio ambao wanafaa kufanya harakati kama hizo. Ni mimi na wewe, ni lazima tushirikiane, tuhakikishe insha Allah tumefika kwenye malengo. Kwa hivyo wallahi tunatoa shukrani kwa niaba ya Judai Dawa Group sote, kwa wale ambao wameshirikiana na sisi kimali, kifikra mpaka pale tulipofikia. Na pia naongeza nikisema kwamba tuongezeni bidii Waislamu. Usiseme mimi nilitoa tayari simiti moja ya tosha, usiseme tayari nilitoa shilingi mchango wangu ya tosha. La, kiukweli unahitajika kile unachokifanya iwe ni kwa ajili ya Allah, na ujui ni kipi katika ambacho utakitoa ambacho kitakuokoa wewe na moto wa Jahannam. Kwa hivyo jaribu kile ambacho kama ulitoa, ongeza tena, ongeza tena. Almuhimu unafanya kwa ajili ya Allah, usichoke katika kufanya khairati. Kama alivyoelezea al-akh spokesman wa Judai Dawa Group, kitu kilichobakia muhimu sana ni kuhakikisha tumefinika hii dari ili harakati zianze kupangiliwa hapa. Kuna harakati nyingi ambazo zinahitajika kupangiliwa. Ikiwa tunaendelea kuwatangazia kwamba mjengo unaendelea, lakini tayari tuwe tuko ndani ya ofisi. Hapa ndani tunahitajia maktaba, watu wafanye research za kidini ambao watakuwa wanaenda kuhutubu misikitini, wamechangia, wamekuja wakafanya research hapa, wewe kila siku unapata thawabu. Kwa hivyo inshallah tuzidi kushirikiana kwa hili, na bado account namba zetu zinahitajia kwenu nyinyi zipate shilingi 120 na chochote ambacho kitapatikana biidhnillahi alkarim. Tunasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasulihi wal mu'minun.
Walmu'minun
Fanyeni, Allah ataona mnayoyafanya na mtume wake na waumini pia wataona yale ambayo mnayafanya. Kwa hivyo tufanyeni kwa ajili ya Allah tuweze kufika kwenye malengo. Nyote ambao mmeshirikiana na sisi, tunaomba Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika mali zetu. Pale ambao ulitoa, Allah aongeze, atie baraka zaidi. Na kama kuna matatizo katika familia zetu ya maradhi, matatizo ya mali na matatizo mengine yoyote, basi Allah ajalie zile sadaka zenu mnazozitoa ni sababu ya kuondosha yale matatizo ambayo mko nayo katika familia zenu, maradhi kuondoka katika mili yenu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadawi maradhakum bisadaqa, fanyeni dawa au jitibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka.
bisadaqa.
Huenda sadaka yako unaitoa ikawa ndio sababu ya kuondoshea maradhi ambayo wewe yamekusumbua kwa muda mrefu. Kwa hivyo inshallah tuzidi kuendelea kushirikiana. Wewe ambao utasikiza hii clip, rusha kwa yoyote ambao bado haijamfikia na umpe mawasiliano na sisi. Namba zetu za simu ziko hapo. Ingia kwa website uangalie harakati za dawa, program za dawa ambazo tumezipangilia zote, ili uelewe kwamba Judai Dawa Group malengo yake ni gani na kwa nini tumeanza vitu kama hivi. Kwa haya machache inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, jazakumullahu khair.